Unatamani kuwaambia nini au kushauri nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na masuala mazima ya modo?
Sio tu kwenye swala ya umodo, lakini kwenye fashion industry kwa ujumla. Naomba nguvu iweke kwa zaidi, sawa? Kwa sababu kuna mafundi wanatoka mashuleni sasa hivi, amesomea umodo, amesomea udesign, lakini kazi hamna. Kama viwanda vikikuwepo, atasoma, ataenda kwenye kiwanda, atashona. Ilikuwa nusu kwa nusu. Kwa sababu nusu moja ni kwa sababu ukifanya kazi matokeo yanatoka mazuri, mzazi lazima akusupport. Na mwisho wa umri kwenye umodo. Umodo unaanza kwenye umri wa 0 hadi maelfu mpaka utakapokufa. Sawa. Kama ma brand yanakuwepo nyingi nyingi, models pia watapata ajira. Kwa nadhani kwenye upande wangu naomba tu serikali waangalie also kwenye upande huu wa fashion industry itakuwaje jinsi ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu.
Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye exclusive interview nimekuletea mmoja kati ya madesigner, lakini kubwa nimekuja kwenye kambi ya mamodo. Ataniambia mengi kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Habari yako?
Salama, mambo.
Niko poa kabisa. Uko poa?
Mimi niko poa.
Hongera kwa kupendeza kwanza.
Asante.
Ndio mambo ya madesigner eh?
Ndio.
Hivi mtu ili uwe designer unatakiwa upitie vipengele gani?
Watu wanakuwa designer kwa njia tofauti tofauti. Kuna mwingine ni kipaji chake, kuna mwingine amesomea, kuna mwingine amekuwa influenced, kuna mwingine amejikuta tu kuendana na hali ya maisha, amejikuta bora nishike cherehani nikaanze nikashone. Kwa kuna designer kuendana na viwango vya tofauti, level ya tofauti, kama vile nimesema kuna wengine wanasomea, so inategemea ni designer gani tunaongelea sasa hivi.
Lazima designer awe fundi cherehani?
Sio lazima. Designer anaweza kawa yeye anachora tu, lakini ambaye anashona sasa yeye ndo anaziunganisha zile pieces baada ya designer kuzichora ama kuzifikiria tu. Mwingine anakuja kushona ni mwingine. Na pale ndo kunakuja tofauti kati ya fast fashion na designing fashion. Fast fashion ni ile ambayo kama hivi t-shirt yako umeivaa, yani designer amekuja ameichora, lakini kuna ma designer, mafundi cherehani sasa wanaingia kama maelfu, maelfu na maelfu wanakuja kuitengeneza. Na kuna designer fashion ambao kama nguo kama hii nimeivaa mimi, ambao ni piece iko unique, imechora na imetengeneza moja tu.
Watu wengi wanadhani kwamba mamodo ni watu ambao wameshindwa maisha. Wengine wanakuambia wameshindikana kwenye familia. Labda modo ni mtu wa namna gani kwako?
Model ni ambassador. Ni ambassador mkubwa sana. Na model tunaongelea yuko kwenye sekta almost yote. Model anatumika kwenye promotion ya makampuni kama banks, kama sijui hospitali, kwenye chakula. Model ni mtu ambaye anatumika kwenye promotion number 1 kwenye kila sekta. Kwa hiyo tukisema model hatuongelei kuhusu paka sijui fashion, kuvaa nguo, sijui nguo za ajabu ama nini, lakini tunatakiwa kuheshimu kazi ya model kwa sababu wao ndo wanasimama sponsor, sijui nitasema ni representative number 1 ya kila brand yoyote ile. Models wanasimama wa kwanza.
Wengine wanasema kwamba modo ni lazima uwe mwembamba. Hivi kuna modo mnene, mfupi, mrefu au modo anakuwa kwenye kiwango gani ili awe modo?
Modo anatakiwa kuwa kwenye kila size, kwenye kila rangi, kwenye kila urefu. Kwa sababu kuna ma plus size. Kuna ma plus size. Kwa maana yake unatakiwa model hawe mnene, sijui mfupi, mweupe, maana yake model ni ambaye anatakiwa kubeba picha ya yule mnunuaji ama mtumiaji. Kwa mfano mimi hapa niko size M, inatakiwa model wa size M aivae ili nipate kujua kwamba hii gauni itanitosha ama hainitoshi. Sawa sawa na plus size. Inatakiwa plus size model havae kitu, hakitumii ama akifanyie kazi ili mtu mwingine ambaye yuko plus size ajue kwamba okay, inawezekana na mimi kukitumia ama kukifanyia kazi. Kwa model inaendana na unatakiwa kumtumia kwenye sekta gani, kwa sababu gani na kwa vifaa gani. But size it's not a limitation wala rangi.
Watu wengine wanakuambia hawezi kuwa kibonge akawa modo. Uswahilini watu wanasema kwamba mtu akiwa mnene bana style kwa huwezi kuwa modo wewe.
Sio kweli. Wabonge ni mamodo kwa sababu wana promote, wanaweza kuonesha picha ya ma plus size, watu ambao wanavaa nguo pana pana kubwa. Kuna wengine mamodo ni wajawazito, yani anatakiwa kuwa mjamzito ili apate kufanya promotion ama marketing ya vitu ambavyo vinafaa kwa watu, kwa wajawazito. Mwingine model ni mtoto mchanga, anatakiwa kuwa mtoto mchanga ili apate kufanya promotion ya vitu ambavyo vinawafaa watoto wachanga. So model it's really is a picture ya mtu ambaye atakuja kutumia baada ya model kuja kuonesha mfano.
Na mnafanyaga nini ili kuweza kuwapata mamodo hao ambao mnawahitaji kwenye event tofauti na kuweza kutangaza mavazi tofauti?
Sawa sawa, kama hivi leo tuko hapa Ilac Hotel, tumekuja kwa ajili ya model casting ya Fusion Fashion. Hapa kama casting kama hivi ndo tunakuja kupata ma models ambao tutawahitaji kwa ajili ya hii event inayokuja. Kama tutahitaji ma plus size, kama tutahitaji wembamba, wafupi, warefu, ni kwenye events kama hizi ndo tunakuja kunawapata. Na event kama hizi pia zinasaidia kuonesha kwamba hii sekta ni sehemu ambapo inasaidia vijana wengi, kwa sababu hao watu tunaona hapa, wale ambao watafanikiwa kuchaguliwa kufanya hii kazi ya umodo watapata kidogo kidogo, chochote kile kitawasaidia, na wengine wameshafanya hii kazi ya umodo kuwa career kabisa. Na hapa tunaongelea Naomi Campbell, naongelea huu wa Kenya anaitwa Lupita. So kazi ya umodo ni kitu ambayo it's very valuable, na mtu akichukulia kwa kiwango cha juu anaweza mpaka na kurepresent mpaka taifa kwa njia moja ama nyingine. So yeah.
Wazazi wengine wanakuwa wagumu kidogo kuelewa au sio, na kuwaruhusu watoto wao kuweza kuja kushiriki modo na vitu kama hivyo. Unadhani kuna ugumu gani kwa wazazi kuelewa hili ambalo unalizungumza? Unatamani kuwaambia nini wazazi wa namna hiyo?
Mimi nadhani hiyo inaendana na designers. Kuna wengine ambao wanatengeneza nguo kwa mfano za beach, kuna wengine wanatengeneza nguo za Kiislamu, kuna wengine wanatengeneza nguo za dini, kuna zingine wanatengeneza nguo sijui za ma uniform, vitu kama hivyo. So nadhani kama wewe ni model ambayo una ma limitation fulani ya kwa wenu kama familia ama wewe mwenyewe na sijui unavyojiamini, unavyojijua, utaangalia kipi kitakufaa. Sio lazima uvae nguo zote. Kama una confidence ama una shida kwenye familia ama hata wewe mwenyewe una shida kuvaa nguo fupi ama zinazoonesha mwili, ni wewe una ruksa. Na kama kuna mwingine ambao anataka kujistiri zaidi, ni ruksa tu. Unataka kufanya kazi na designer gani, unataka kuvaa nguo za aina gani, ni mwili wako, ni maamuzi wako. Lakini hizo ni kuonesha tu, sio kwamba oh, kama mtu akivaa hivi kwenye stage ndo maana yake ndio maisha yake halisia. Ni sawa sawa na waingizaji wa movie. Ukimwona kwenye movie anaua mtu, sio kwamba kwenye maisha real life ni muuaji. So vitu kama hivi vinatakiwa kuweka tofauti kwamba hii ni kazi, muda wa kazi ni kufanya kazi, na tukishatoka kwenye kazi tunarudi kwenye maisha ya kihalisia.
Ni kweli kwamba modo wa kiume ni lazima awe anaenda gym kutengeneza six pack ili awe na muonekano mzuri mbele ya watu wanapokuwa wanaonyesha mavazi?
Kama vile nimesema, sio kweli, kwa sababu models wako wa size tofauti na wanatakiwa kuwa wa muumbilo tofauti, kwa sababu kuna plus size, kuna small, kuna medium, yani kuna masize tofauti tofauti. Kwa kama yeye anaenda kwenye gym ku build up mwili, maana yake amejiweka kwenye category ambayo atakuwa anavaa nguo tu ambayo watu wa mwili huu wanaweza kuivaa. Lakini yeye hawezi kufanya casting ya plus size, hawezi. Wala kufanya casting ya small size, hawezi.
Madam, nataka uniambie au utupitishe kwenye story ngumu ambayo ushai kuiona kwenye shindano lolote ambalo la umodo kwa kionyesha hizo fashion lilitokea na hutakuja kulisahau, kwa maana labda lilikuumiza kwa namna moja au nyingine, na uliwezaje kusolve?
Okay, sawa. Hii ni changamoto tumeipata tu juzi juzi hapo, ilikuwa kwenye maandalizi ya events nyingine ya Made in Tanzania. Ilikuwa ni hali ya hewa. Kwa yani ukiachana na watu tu na usijui uwepo response ya watu, unakuta changamoto ni vitu ambavyo vinatokea sio ndani ya uwezo wetu. Kwa tumeshazoea changamoto sijui kutokulipwa ama nini, lakini kuna changamoto zingine zinatokea, mvua inanyesha, itakuwaje? Kwa changamoto zinakuwa zinatofautiana sana kuendana na mida na majira na hali ya hewa na pesa. Changamoto ni nyingi za tofauti. Ile ya kwangu naijua mimi ni ile ambayo nilikuwa najua siwezi kuiresolve, ni hali ya hewa. Imenyesha na sikuweza kufanya chochote.
Kwa hiyo mvua ilipiga sana.
Imepiga.
Ulipata hasara kiasi gani?
Milioni kadhaa.
Na uliwezaje sasa kusolve na kutokutetereka kwenye kazi yako?
Ndio hivyo, ni kusonga mbele tu, kwa sababu muradi wale waliweza kuattend kwenye hiyo event waliattend, zilipita kwenye mitandao kadhaa. So nadhani response ambayo nilikuwa naitegemea hata kama sikufikia 100%, lakini at least 20% ilifika, na hiyo ilinipatia nguvu ya kusema kwamba I should not give up na nitaendelea na hii kazi until Made in Tanzania ieleweke.
Watu wengi wanasema kwamba wazazi wanakuwaga kipingamizi sana kuwaruhusu watoto wao kwenye kazi kama hizo. Mimi natamani nifahamu kutoka kwako kipindi unaingia kwenye masuala mazima ya kuanza kuwa designer, kwa sababu unajichanganya na watu mbalimbali, modo mbalimbali. Wazazi walikuwa wanakupa nafasi kiasi gani, kwa maana ya kukupa moyo, au walikuwa wanakataa kabisa ufanye hizo shughuli?
Ilikuwa nusu kwa nusu, kwa Kwa sababu nusu moja ni kwa sababu ukifanya kazi matokeo yanatoka mazuri, mzazi lazima akusupport. Lakini kuna siku ambao unayumba, kuna siku havieleweki, kuna siku unatengeneza nguo sijui imekaa inaonesha mwili sana, kuna siku ambao unatakiwa kurudi usiku, lazima kama mzazi kwa ule upendo nataka kuwa protective. Zile challenge zilikuwepo, kama sometimes ni kutoroka, sometimes ni kudanganya, sometimes ni hivi, lakini yote ni kwenye njia ya kupambana kufikia ndoto zetu.
Hivi modo anaolewa?
Ndio. Ndio, vizuri tu.
Ni watu wengine wanasema kwamba hawezi kuwa modo bwana, mke wa mtu huyu.
Hapana.
Hawezi kuwa modo bwana, huyu mume wa mtu.
Anaolewa. Na narudi kule kule kwenye kusema kwamba kazi ya umodo inatakiwa mtu awe kwenye hali fulani ya maisha ili aweze kusell kitu kwenye kinaendana na ile halisi ya maisha. Kama modo akishaolewa yeye na mume wake na mtoto, si wanatengeneza kama kupromote products sijui za familia ama nini na nini, si ni umodo? Si ni kazi? Na anaendelea na ameolewa. So it's possible.
Kuna umri wa mwisho kuwa modo, kwa maana labda kama miaka fulani tunafahamu ili uwe misi mwisho ni miaka 25 kama sikosei. Modo kuna umri au mtu yeyote anaweza kuwa modo?
Hamna mwisho wa umri kwenye umodo. Umodo unaanza kwenye umri wa 0 hadi maelfu mpaka utakapokufa, kwa sababu kuna products zinahusu watoto wachanga. Na inabidi mtoto mchanga kama sijui ni neti avae mtoto mchanga kuja sijui kuonesha kwamba hii inatumika kwa watoto wachanga. Na kuna vitu vingine vinahusu watu wazee, watu wamezeeka, na inatakiwa mtu ule ambao amezeeka hivyo wapate kutumia kile kitu tupate kujua kwamba okay, hii inawahusu. So kazi ya umodo kwa sababu ni kwenye promotion, inatumika sana sana ni kwenye promotion. So haina mwisho wa umri wala mwanzo.
Kipi hatukijui kuhusiana na hili ambalo linaendelea siku ya leo hapa?
Hiki ambapo mkijua hapa ni kwamba hivi hawa vijana mnawaona hapa kwenye model casting, each and all of them ni wasomi, sawa, ni watu ambao wanajiweza maisha yao, ila wanatuweka kipaumbele kwenye hii sekta ya umodel ambayo inaambatana na fashion industry. Hawa ni watu ambao kidogo wametambua kwamba zaidi ya kazi ya maofisini kuna artistic work ambayo inaweza kuleta kipato. So mkija kuangalia upande huu wa fashion, wa umodel, utakuja kuelewa kwamba this is a whole other world, na ni sehemu ambao itakuwa vizuri kama tuna pia tuna focus kidogo kufuatilia inakuwaje maisha ya mamodel, designers, nini amecreate nini, nani amevaa kia nani. Ila kuna mtu nataka nimsifie kweli kweli, ni Nandy. Nandy anavaa kila siku, anavaa nguo za Nelson Mates ambao ni mmoja wa madesigner wazuri hapa Tanzania. So nadhani tukiendelea hivyo ni vizuri, wenzetu huko nje wanaenda kwenye ma fashion show, sawa, kuangalia nguo gani imetoka, creator gani ametengeneza nguo gani akavae kwenye muziki wake na nini. Kwa kama tunaendelea hivi itakuwa vizuri sana. Wasanii wapa Bongo akianza kuvaa nguo za designers sana sana itakuwa vizuri kwa sababu inasaidia pia kupromote.
Unatamani kuwaambia nini au kushauri nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na masuala mazima ya modo?
Sio tu kwenye swala ya umodo, lakini kwenye fashion industry kwa ujumla. Naomba nguvu iweke kwa zaidi, sawa, kwa sababu kuna mafundi wanatoka mashuleni sasa hivi, amesomea umodel, amesomea udesign, lakini kazi hamna. Kama viwanda vikikuwepo, atasoma, ataenda kwenye kiwanda, atashona, sawa. Kama ma brand yanakuwepo nyingi nyingi, models pia watapata ajira. Kwa nadhani kwenye upande wangu naomba tu serikali waangalie also kwenye upande huu wa fashion industry itakuwaje jinsi ya kutengeneza ajira kwa vijana wetu, kwa sababu ni wengi na wana talent, na hivi talents ndo kama vile Lupita, ni kama vile nao Campbell watasaidia kupromote nchi yetu.
Unatamani mtoto wako aje kuwa na tabia kama zako, afuate njia zako, kwa maana mfereji ambao wa kutafuta riziki na mkate wa kila siku kama ambavyo unafanya?
Mtoto wangu nitapenda afate anachokitaka yeye, moyo wake, kwa sababu mi nimekuja kwenye fashion industry kwa sababu napenda kuvaa. Ukute atapenda kuimba, ukute atapenda sijui kuigiza, atakachotaka kukifanya yeye akifanye tu, kwa sababu naona kwamba kwenye kazi yote utafanya duniani hakuna kazi ambayo itakupatia raha na amani kuliko kazi unayofanya ambayo unaipenda wewe, zaidi ya kazi ya kuajiriwa.
Unatamani msanii gani wa Bongo Flava au wa movie hapa nchini Tanzania au muziki wa dansi uweze kumdesignia mavazi na utaona kwamba atatoka tofauti na akawa anapendeza kwenye show zake?
Nampenda Abigail Chams, nampenda Zuchu. So nikipata chance nadhani nitawadesignia something nice.
Ushawahi kukutana nao?
Sijawahi.
Unatamani kukutana nao?
Nitafurahi.
Kama nimekupa nafasi sasa kwenda kula nao dina labda kwa mfano, stories zitakuwaje?
Nadhani itakuwa chill, good vibes. Yeah.
Neno lako ambalo labda hujalisema kabisa, unatamani kulisema kabla tujamaliza interview hii exclusive kubwa kabisa, ni lipi?
Exclusive, you guys, tarehe 19, sawa, mwezi wa 10, hii event ina ya Fusion Fashion itakuwa ni moto. Yaani hii nawapatia ni siri tu nawadokozea. Kama utaweza kufika, njoo jionee, kwa sababu ukihadithia unaweza ukadanganyiwa. Njoo jionee.
Kumbusha jina lako madam.
Mimi naitwa Benita Kanji Ngachimi, lakini kimaarufu najulikana kama Kanji.
Wewe ni Mkongo?
Ndio.
Kwa nini Wakongo wengi tena wanaume huwa wanapenda kujichubua? Na wewe mbona hujajichubua?
Mimi najiamini kwa rangi yangu. Kujichubua sasa hivi sidhani kwamba ni swali. Watu wengi wanajichubua kwa sababu tofauti tofauti, so I don't know.
Wewe unadhani ni kwa nini?
Wapendeze zaidi.
Kwa nini wewe hujafanya hivyo ili upendeze zaidi?
Kwa sababu najiamini.
Mimi sina swali. Wewe una swali la kuniuliza mimi? Alafu tukamalizana.
Hapana, sina swali.
Bana, kama hana swali mimi hamna noma, hamna kwikwe na kwekwe laina wemdele fedhere mpango kwa vizuri kama unakula tembele. Hii ni exclusive interview na Super Madam. Huyu ni mmoja kati ya madesigner wazuri na wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kupambana akitokea Kongo. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma kamera Zakaria Master Gamondi. Hii ni kubwa sana.
Naitwa Anastasia Oswald Silwamba.
Wewe ni kama nani hapa kwenye hii modo?
Mimi ni project manager wa the model casting, pia event nzima ambayo inaenda kufanyika.
Ikoje hii?
Hii specific model casting ni tunatafuta warembo na wakaka ambao watakuwa wanatembea siku ya shughuli yetu ambayo itakuwa tarehe 19 mwezi wa 10. Hiyo siku ya shughuli itakuwa ni fashion show. Kwa hiyo kufanya fashion show you need a designer, you need a model. Kwa hiyo leo hii tunatafuta models watakaopita jukwaani hiyo siku.
Na mnawatafuta modo wangapi?
We are looking at 20 mpaka 25, inategemea.
Vigezo ni vipi?
First urefu, discipline, muonekano, namna ya kutembea. Je, unaweza kutembea? Kwa sababu unajua hivi vitu kuna namna yake. Kwa hiyo je, model anaweza kutembea? Yeah, vitu kama hivyo.
Kuna gharama yoyote kujiunga?
Kama model? Hapana. Models ni kuja tu siku ya leo na ku just pitch your shot.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku. Shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.